Jana nilikuwa Longido. Mkiangalia kwenye taarifa yangu ya jana nilikuwa Longido. Tumewapa mabweni manne na wamekamilisha yote manne kwa gharama ile ile ambayo serikali imetoa. Nimekwenda mpaka Sinya, nimekwenda mpaka sijui shule gani nimeisahau, kilomita 90 kutoka lami, mbugani kabisa, unavuka wa mnyama unakwenda ndani. Wamekamilisha mabweni, yanatoka maji, yana umeme, yana kila kitu. Alafu unakuja jiji ambako ndio watu tunategemea kwamba watakuwa na yani watu makini, wanafanya mambo kama namna hii. Hamna kitu hapa. Mheshimiwa DC, hakuna kitu. Nilikuwa Meru na Arusha DC, wamefanya vizuri, miradi yote wamekamilisha. Nilikuwa Monduli, miradi yote wamekamilisha. Mpaka sasa kwa mkoa wa Arusha ni Karatu, sasa na nyinyi DC hapa. Mmefanya ovyo ovyo. Angalia jengo ulivyojenga, angalia hapa. Kozi moja juu, yani baada ya linta unaweka kozi moja. Wenzenu wameweka kozi tatu, hata hewa. Hii yenyewe tu ni fupi darasa lenu, yani bweni lenu. Yani ni fupi ukikompea na mabweni yote niliyozunguka nchi nzima. Mafupi. Nyonyo unaweza kujenga nyumba ukaweka kozi moja hapo. Tuwe wa kweli. Kwa hiyo yani hichi tu peke yake kinakuonyesha kwamba uhuni ulianza kufanyika namna hii. Huu unaitwa uhuni wa kitaalamu. Sisi tumeleta fedha jengo likamilike. Wanawezaje Arusha DC, wanawezaje Longido, wanawezaje Monduli ambao wako nje ya mji na distance iko kubwa, alafu nyinyi mjini mshindwe? Tunaomba maelezo yako TAMISEMI. Ndani ya siku 3 tuletee maelezo kwa nini majengo hayajaisha na kwa nini tusikuchukulie hatua za kinidhamu kwa kushindwa kuwajibika haya majengo yaishe. Na engineer, tunaomba hayo maelezo ya BOQ na hayo maelezo yako yote unayoeleza kwa nini haya majengo. Maanake huko kwingine kote wametuletea maelezo na wamekamilisha, na maengineer wengine ni wazalendo, lakini hapa hapana, hii si sawa. Yaani mimi huwezi kunishawishi kwa hivi, huwezi kunishawishi eti milioni 80 imeisha hivi, wakati nimefika mahali milioni 37 wamepiga mpaka plaster, na ni kijijini kuliko hapa, na gharama za ufundi ni kubwa kuliko za kwenu. Haiwezekani. Mwalimu mkuu naye ameshindwa kusimamia. Kama kuna mtu unamficha na umeshindwa kuniambia ukweli, na wewe kusimamisha kazi hapa. Tateua mwalimu mkuu wa muda wa kusimamia hii kazi mpaka iishe, na kamati ya ujenzi na vunja hapa hapa, itatengenezwa kamati nyingine ambayo itafanya hii kazi iishe kwa nani ya mkurugenzi, kwa sababu lengo letu ni majengo haya yaishe. Na mimi nakwenda kuripoti zote huu wote. Yaani kama kuna mahali mmenikwaza leo ni nyinyi hapa. Nimetoka huko wenzenu wanajenga paka magorofa, madarasa ya magorofa kwa gharama nafuu, wana save na kusave. Mtu unampa 127 anajenga gorofa na ana save milioni 30 nzima. Nyie mngepewa gorofa hapa, mngetuletea BOQ ya milioni 300 hapa. Hii sio logic. Hapa tunadanganyana. Kwa hiyo tunahitaji hayo maelezo Mheshimiwa DC, watu wako wataniletea maelezo. Kwa hapa sijapendezwa kabisa na uwezi kunishawishi. Nimeangalia hata price ya simenti hapa, mlipaswa bei ya simenti ishuke kuliko hata Longido. Mimi nimeuliza Longido, ananiambia walikuwa wanaagiza Tanga simenti, wamepeleka mpaka kule shilingi 13,900 bei ya jumla. Nyinyi hapa bei ya jumla elfu kumi na ngapi? 15,600. Na ni nchi nzima wametumia simenti 42.5, hakuna mahali wametumia 32.5. Kwa hiyo kuna mahali eti mtu anaweza kujichanganya, unajua tulitumia 32, hakuna mahali wametumia 32.5. Kote wametumia 42.5. Sasa hivi 32.5 ni kama inapotea kwa sababu hakuna mtu anayetumia sasa hivi. Sasa haiwezekani eti nyinyi mshindwe kuwa na simple mathematics katika eneo la mjini.
Mapungufu ambayo yamejitokeza katika haya majengo tumeyapokea, Na tutakwenda kuyasimamia, na ndio maana nilisema tulifanya pia ukaguzi hapa jana, pia hata mimi sikuridhishwa kama ambavyo wewe hukuridhishwa. Kwa hiyo yale yote ambayo yamezungumzwa, na mimi nimwagize mkurugenzi wa jiji aende akasimamie, na watu ambao wapo ndani ya mamlaka yake asisite kuchukua hatua, kwa sababu mwisho wa siku mimi siwezi kubeba lawama ya mtu. Kila mmoja abebe mzigo wake mwenyewe. Lakini tumepokea maagizo yako, tutakwenda kuyafanyia kazi.
Hivyo mpaka hatua ya ujenzi ilipofikiwa, takribani shilingi milioni 157,625,000 shilingi 18 na senti 26 zimetumika. Kuna vifaa vya ujenzi ambavyo vimebaki store kama inavyoonekana katika kiambatanisho namba 4. Kiasi cha fedha kilichobakia kwenye akaunti ni milioni 1,631,000. Ili kukamilisha ujenzi, ofisi ya mkurugenzi imeahidi kuongeza fedha zitakazokamilisha ujenzi huu wa mabweni mawili pamoja na vitanda. Ujenzi umekabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, uhaba wa simenti wakati wa kipindi cha ujenzi. Mbili, BOQ kutokuwa na baadhi ya vifaa vya ujenzi. Tatu, BOQ kukosa uhalisia unaoendana na mchoro, hivyo kuwepo kwa tofauti ya makadirio ya vifaa vya ujenzi katika mahitaji halisi kwa mujibu wa mchoro na BOQ.
Miongozo mingine yote ukishatoa kwa wenzetu, kwa mfano BOQ, mimi siwezi kuisoma BOQ kwa maana ya kwamba inaandaliwaje. Kwa hiyo kila kitu kiliandaliwa kulingana na miongozo ile tulivyokuwa tumeitoa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.